Yesu asifiwe. Mtakatifu mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa, na leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 11, tunaendelea na series yetu ya siri ya ndoa na malezi bora. Na leo Mungu amenipa neema tuangalie kitu kidogo kwa ufupi. Jana tuliangalia vyanzo vya kiroho vya migogoro ya ndoa, na tukasema watu wengi wanelala na kuota wanatenda tendo la ndoa, ndoa zao huwa hazina amani kabisa. Lakini leo nataka tuangalie kitu kingine katika sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 ule mstari wa 22, Biblia Takatifu inasema, ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akataa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuu viwili mikononi mwake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 ya dhahabu. Akasema, huu binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako? Kwa unaona, huyu mtumishi wa Abrahamu alipotumwa kwenda kumtafutia mtoto wa Abrahamu mchumba, ishara aliyopewa ya kumiliki mchumba ilikuwa ni pete. Na kuna kitu kimoja ambacho kimewatesa watu wengi sana katika ndoa nyingi. Watu wengi wanaolala usiku akaota amevishwa pete au amefunga ndoa na mtu ambaye sio mume wake au ana mahusiano naye, mara nyingi huwa inasababisha changamoto kubwa kama mtu yuko katika ndoa. Kama mtu yuko katika ndoa akaota usiku anafunga ndoa na mtu mwingine, au akaota usiku anavishwa pete na mtu mwingine, hiyo ndoa kama isipovunjika itapita kwenye migogoro mingi sana. Lakini binti ambaye au kijana ambaye anachumbia au anachumbiwa, lakini akaota ndoto anavisha mtu mwingine pete au anavishwa pete na mtu mwingine, huo uchumba hautafika mwisho. Mara nyingi watu wengi tulionao wanadharau sana vitu vya roho. Ni bahati mbaya sana watu wengi Mungu aliwapa maarifa huwa hawasaidii watu hasa katika mambo ya roho. Watu wengi wanadharau ndoto, na leo sitaki kufundisha ndoto, ila ndoto ni bayana kabisa. Biblia Takatifu inasema nitanena mara ya kwanza hata mara ya pili katika ndoto kama mtu asiposikia. Hiyo ni Ayubu 33:14-15 pale, kwamba Mungu anasema ananena na watu kupitia ndoto. Kwa kuna watu wengi wana tabia ya kuota ndoto, na akishaota ndoto anachukulia tu kama kawaida imepita, lakini anashindwa kugundua yamkini Mungu anamwambia hichi ndicho chanzo cha tatizo lako. Wanadamu wengi Mungu huwa anahitaji kuongea na sisi, lakini ili Mungu aongee na wewe, kitu cha kwanza anahitaji utulivu. Sasa wakati sahihi ambapo Mungu anaweza akaongea na mtu, wakati mtu alipotulia, ili mtu asikie sauti ya Mungu, ni wakati mtu amejipumzisha. Watu wengi hatuna utaratibu wa kuomba na kutafuta utulivu kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu ananena na watu wengi kupitia ndoto ya usiku. Ndio maana ni vizuri wewe kama mwana wa Mungu, au ni vizuri wewe kama mwanadamu unaishi duniani, unapoota ndoto yoyote ambayo uielewi, ifanyie kazi, kwa sababu usipochukua hatua itakuletea matokeo hasi kwenye maisha yako. Kama una mahusiano au kama una ndoa, lakini umeota unafunga ndoa, au umeota unavishwa pete, au umeota unashiriki tukio lolote lile la kiuchumba, uwe na uhakika ndoa yako iko hatarini. Kwa nini? Hiyo ni alert unapewa kwamba tayari kuna mtu mwingine kwenye ulimwengu wa roho ambaye anakumiliki, japokuwa mwilini unaonekana hauna shida, lakini ulimwengu wa roho tayari ulishamilikiwa. Lakini wakati mwingine mtu anauliza ulimwengu wa roho ni nini? Maisha unayoishi mwilini ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Hakuna kinachotokea mwilini ambacho hakijaanzia rohoni. Ndio maana Mungu anasema sitatenda neno lolote pasipo kuwajulisha watakatifu wangu, kwa sababu yote unayoona duniani yalishakuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Daudi anasema kwamba Bwana alizijua siku zangu kabla sijakuwepo duniani. Kwa maisha yako unayoishi wewe, yale unayoyaona ni maisha ya mwilini, lakini rohoni yako mambo yanayoendelea.
Sasa yanayoendelea rohoni ndiyo yanakuja kudhihirika mwilini. Sasa mtu anayeota anavishwa pete, maana yake anaambiwa kwenye ulimwengu wa roho umemilikiwa. Mtu anayeota anafunga ndoa, maana yake anaambiwa kwenye ulimwengu wa roho umemilikiwa. Kwa kama ni ndoa ya mwilini haiwezi ikafanikiwa mpaka uhakikishe kwamba ile ya rohoni umeivunja. Kama una mahusiano ya mwilini hayawezi yakafanikiwa mpaka yahakikishe yale ya rohoni umeyavunja. Ndio maana jana nilikwambia mtu anayelala akaota anashiriki tendo la ndoa, kama ana uchumba usipovunjika atapitia changamoto kubwa sana. Kama ana ndoa isipovunjika anapitia changamoto kubwa sana. Sasa kama una ndoa yako leo alafu unaona labda unafunga ndoa na mtu mwingine, au unaona unavishwa pete, au unaona mume wako au mke wako anavishwa pete, au anafunga ndoa na mtu mwingine, Mungu anakuonyesha kuna mahusiano yasiyo rasmi nje, ndiyo chanzo cha mgogoro wa familia yako. Badala ya kuanza kugombana na mwenzi wako wa ndoa, anza kugombana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wengi wamemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu ya kutokuelewa namna ya kushughulika na ulimwengu wa roho, wanapambana katika ulimwengu wa mwili, na mwisho wa siku matokeo yanakuwa mabaya. Ndio maana nikakwambia tumeanzisha grupu la maombi, sababu namna pekee ya kukusaidia kutatua tatizo la rohoni ni maombi. Na watu wengi tumewaombea, watu wengi tumewasaidia. Kwa kama ni mmoja wa watu ambao unapita changamoto ya mahusiano, unapita changamoto ya ndoa, unapita changamoto ya familia, lakini shida yako ukilala unaota unafunga ndoa. Shida yako ukilala unaota ndoa yako imevunjika. Shida yako ukilala unaota unavishwa pete. Kama una changamoto kama hizo, wasiliana nami kwa namba ya simu 0716 12 94 94, au utaanza na jumlisha 255 716 12 94 94. Namba hizo zinapita hapo kwenye skrini yako. Kama unapita changamoto ya kimahusiano, lakini unajua umewahi kulala ukaota unavisha pete, au mpenzi wako anavisha mtu pete, au unafunga ndoa na mtu ambaye sio mume wako au mchumba wako unahitajika kufunga naye ndoa, jua Mungu anakuambia kuna shida ya kiroho inayoendelea. Tengeneza hiyo, mambo yako yatakuwa sawa. Mungu akikufunulia jambo ni ili akusaidie ulishinde. Tumeona wengi, tumesaidia wengi. Njoo tukusaidie. Mungu wa mbinguni akubariki. Nitakuombea kwa ufupi, lakini ukijiunga kwenye grupu letu la maombi, tutaendelea kuomba pamoja na shida yako itakwisha kabisa. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba neema na haki yako imtangulie, e Bwana. Baba, ulisema utaumba mtu. Tazama, umefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake. Wewe ni Mungu uliyetupa amani, furaha na upendo, lakini maisha ya watu, hatima za watu zimeharibiwa. Ninakuita Jehova Mungu mwenye nguvu, tusaidie e Bwana, neema yako isimame. Msaidie mtu huyu, msaidie mtu yule, wape neema na uweza, kila wanalolifanya likapate kibali. Adui aliyesimama kinyume na wao ili kuharibu hatima, ili kuharibu kusudi, ili kuharibu neema na maisha ya mtu, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua baraka, ninaachilia ushindi, ninaachilia neema, mtu huyu akafanikiwe, lile alilolitaka akalipate kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Pendwa mtakatifu, mwana wa Mungu, kama umekutana na changamoto ambayo tumeelezea, kutumia namba hapo chini, nitumie message na tutakuingiza kwenye grupu letu la maombi na Mungu atakusaidia. Usitie shaka, wasiliana nami moja kwa moja, nitakupigia, nitakuombea na Mungu atakusaidia. Tumeona wengi wakiolewa, tumeona wengi wakifunga ndoa, tumeona wengi wakiona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike sasa na hata milele. Amen.